Sasa mzee wa Utopolo, tuje faida ya jina mzee wa Utopolo. Ni jina kubwa sana hili. Mashabiki wa soka siku hizi wamekuwa na majina makubwa sana. Pengine wewe unaweza ukazungumza kwa niaba yao. Nadhani majina yanawasaidia, yanawanufaisha kwa kiasi gani?
Tena mmefanya vizuri, ndio maana nakwambia mtu ukifika nyumbani kwake mnapiga stori za kimaisha afu mnazungumzia na umaarufu aliokuwa nao unampa faida gani. Unajua watu wengi asilimia kubwa huwezi amini, wanajuaga sisi wenye majina makubwa ndani ya hivi vilabu viwili, wanajua tunalipwa, alafu wanajua tukiingia labda viwanjani tunaingia bure. Niwaambie mashabiki wote, aidha upande wa pili ama kwetu sisi, hakuna mtu anayelipwa. Na ukimwona shabiki anasema yeye analipwa, hebu muulize mara mbili mbili, analipwa yeye kama nani? Kwa sababu klabu yenyewe inategemea mwanachama, na ndio maana mwanachama anakuwa na ile kadi kila mwisho wa mwaka au mwaka, kila mwaka tuseme, lazima aichangie klabu, alipie ile ada. Na unapolipia ile ada ni kwamba kuna pasenti fulani hivi ambayo umeiongezea klabu iende kalete wachezaji. Maana wanasema ukiwa shabiki wa kawaida alafu unamuona Pacome kaletwa, alafu unatamba unasema yes ameleta mchezaji bora, na kati huna hata kadi ya wanachama, inakuwa sio. Kwa hiyo watu wengi sana wakituonaga sisi wanajua sisi tunalipwa. Hakuna anayelipwa. Na watu wengi waga navubuka viwanjani, wakituona sisi wanavubuka viwanjani. Bup! Anasema nikiwa kama yule na mimi nitaanza kulipwa. Sasa kivumbi kinakuja, amekwenda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, anaona hakuna alichokipata. Basi unamkuta nakata tamaa, mwisho wa siku unamuona kafanyeje? Kapotea. Asikwambie mtu umaarufu una kazi, umaarufu una kero na una karaha ndani yake. Kwa mfano na umaarufu vile unalawama vile vile. Kwa mfano mimi hapa unaona umaarufu nilokuwa nao, mtu anaweza akasema labda mimi na mihela. Kwa mfano waandishi wa habari kama nyinyi mnaweza kutoa bwana njoo sehemu fulani, nikakwambia bwana mimi mwenzako leo nimekwama sina hata shilingi 100, labda kama una shilingi 100 nirushie mimi nakuja.
Mimi binafsi hapo nilishawahi kukutumia hela. Bwana njoo nakuja, nikakutumia hela, alafu ile hela ukala au kuja.
Ndio hiyo sasa kwamba ukimwambia kwa wewe mwelewa sasa, ukimwambia bwana mimi natoka mbali sina hata shilingi 100 kunifikisha hapo nilipo, nitumie nije. Sasa mwingine anaona hili jamaa lina hela linanilingia, mwisho wa siku sasa anakuona kama mtu ambaye unayolinga umemkatalia kwenda kwenye media yake, kwenye interview, anakuona ushamlingia. Mwisho wa siku hata mkikutana uwanjani anakukunjia ngita. Alafu kingine ukiwa kama ukiwa maarufu alafu usiwe na hela, unakuta mechi ambazo za Benjamin Mkapa ukishindwa kwenda, ukienda kibanda umiza huko, watu wanakuzomea, wanakung'onga. Maarufu uliokuwa nao haiwezekani uje uangalie nao. Yaani mashabiki wanakung'onga kwamba kwa maarufu uliokuwa nao, angalia mpaka mechi zenyewe za Benjamin Mkapa zinakushinda. Mimi kweli kuna mechi zingine hata Benjamin Mkapa zinanishinda kwenda mimi. Huwezi amini. Sasa siku Benjamin Mkapa mechi imenishinda, huwezi amini, kwenye kibanda siendi, nafungulia kwenye redio nasikiliza mpira kwenye nani? Kwenye kibanda, kwenye redio. Kwa sababu najua nikienda kule kwenye vibanda basi mzozo utakwenda, wanakuzomea, yani wanakuzomea kweli kweli. Aidha mechi za mikoani nako usipokwenda wanakung'onga bandani, unaangalia mpira huna raha. Sasa kwa mfano sasa siku labda ligi nani klabu imecheza, mwisho wa siku imefungwa sasa, huwezi amini matatizo tunayoyapata sisi kama sisi tunaojulikana, yani unapata kero, huna amani, hata kuzomea. Kama unatoka Benjamin Mkapa ukifika Mgongo la Mboto unatembea una la, unaweza kuongana na mashabiki hata 50 60, lakini wale wote wakapita, lakini wewe uliokuwa maarufu watakusimamisha. Mimi wananivuaga mpaka nguo mimi, wananikalisha pale, wananimwagia michanga, yani kero mtindo mmoja. Kwa hiyo unajua katika umaarufu wanasema umaarufu na hela ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa maarufu na usiwe na hela, na unaweza ukawa na hela afu usiwe maarufu. Kwa hiyo umaarufu una kazi. Kwa mfano jezi zikazinduliwa mpya, inatakiwa wewe mtu maarufu uwe wa kwanza kuvaa jezi mpya, kutokana wewe ni kioo ndani ya klabu. Sasa ole wako, jezi zimezinduliwa kwa mfano kama leo hii, alafu kesho Yanga inacheza, alafu uende na jezi ya zamani, kero utakaoipata pale humo barabarani, kwanza unaanza kula vipande vya watu. Sasa upande wa pili, na hata sio upande wa pili, kuna wengine wale wanaita fata bendera fata upepo, basi na wenyewe wanafuata bendera ile, wanafuata upepo ule ule, watakuzomea. Angalia umaarufu uliokuwa nao, jezi mpya imekushinda, unavaa nguo la jezi la zamani, maneno mchungu mzima. Sasa usipojua huu, mwisho wa siku unapata hasira, mnapigana. Lakini kutokana na mimi uwaga najivunia kwa panchi nilizokuwa nazo, uwaga na wazima, kwa sababu mimi nikikaa na mashabiki hata 100 na wamudu mimi kwa kuongea nao, tunaanza kupalulana hapa, lakini ndio hivyo, siku zinakwenda. Lakini huwezi amini kupitia Bongo 5, huwezi amini rais wa hehe wote Tanzania hakuna anachokipata kutokana na umaarufu wangu. Ila sasa Unajua watu wanasemaga klabu inalipa, klabu hailipi. Bali sasa kutokana na ule jinsi unavyojitolea ile na kwa na uwe maarufu kweli kweli kama mimi hapa na pangi wewe unaziweza kweli kweli. Sasa watu wanaweza kavutiwa. Unajua kuna watu ambao wanaipenda hii klabu lakini kwenda viwanjani ni wazito. Kama unavyoona sasa hivi mpira umekuwa tandawazi. Kwa hiyo mtu amebezi sana kwa angalia mpira kwenye mabanda huko. Sasa akinionaga mtu kama mimi sasa nasema hili jamaa nalikubali kweli kweli sasa. Sasa kuna anasema kwenye mechi itakayofuata ili jamaa lazima nilitafute liende uwanjani, kwa sababu anasema ninavyokwenda mimi kiwanjani, yaani sasa nimeenda kuwakilisha maelfu ya mashabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga. Kwa hiyo mtu yuko radhi atoe pesa yake, asiende yeye uwanjani, anipe mimi kiingilio ama nauli niende uwanjani. Hata jezi zikitoka yuko radhi yeye ashindwe kuvaa, anasema ni heri nisivae mimi, lakini unavovaa wewe, yaani umewakilisha, umeitangaza Yanga, kwa sababu unavovaa nembo, unavovaa jezi kwanza ya Yanga, wanasema nini? Nini wenyewe wanaita wanasema umeitangaza Yanga sijui unavovaa Yanga umevaa jezi ya Yanga umeitangaza wanasema umejibrand, umenyosha sasa Kiswahili.
Tangaza brand.
Wanasema umeibrand club. Kwa hiyo sasa ni heri tushindwe kwenda sisi lakini uende wewe, kwa sababu unavyoonekana wewe kwenye media, maelfu ya mashabiki wapenda mpira na sio wapenda mpira, na hata ambaye mtu alikuwa sio mpenda mpira unakuta anahamasika kutokana na zile hamasa unazozifanya. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anahamasika, hata mechi mbili tatu ataenda uwanjani. Kama mlivyoiona ile ya Rayvanny, ile Vivan Boy. Anasema yeye alikuwaga sio mpenda mpira, lakini kutokana na alivyokuwa ananiona mimi hizi uongeaji wangu, hamasa zangu zile, kwa akawa anavutiwa. Mwisho wa siku ndo maana nikabidhi kibunda kiliniondoka, kikopo kimejaa kimependeza pale. Kwanza mimi nimetoka hapa na shilingi 4,000 lakini nimerudi na 70. Yule mwamba amenitupia mzigo ule, unaona amehamasika. Na ukiachana na Rayvanny, umeniona Rwanda. Mimi huwezi amini, umaarufu wangu umenifanya Rwanda nimeiona mimi. Mimi rais wa yote Tanzania aka semaji la kabla kujitegemea, mpaka ningeweza kufa Rwanda nisingeiona. Akajitokea mwamba mmoja kutoka Morogoro anaitwa Leonard Luzio Likadi, ndo ananisafirisha. Huwezi amini ile safari ile. Na nyinyi umeniona. Na wewe mwenyewe umenipigia simu siku ile, unakumbuka ukasema kwamba bwana, kila hatua unaopiga naomba uwe unajirekodi, uwe unanitupia clip kwamba wananchi wajue kama kweli unaenda Rwanda. Unaona, lakini hizo nani sikuweza kuzichukua kwa sababu nilikuwa na mzuka, picha zenyewe sichukui, nilikuwa na mzuka mle barabarani. Yaani la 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 la, kwa sababu tulikwenda na gari ya mtu binafsi na wanaita private. Yule mwamba huwezi amini, aliwasha gari yake, tulikanyaga kutoka Tanzania mpaka Rwanda. Yaani kwanza kile kitendo cha kufika mipakani watu walinishangilia. Nimefika hiyo Rwanda yenyewe ni hatari. Yaani nilisafirishwa huwezi amini, kuanzia ile nimekwenda Morogoro nimekaa siku 3 mpaka tunaanza safari naenda Rwanda. Sijalipa hata shilingi 100, hata ile juisi nikitamani kunywa yule mwamba alikuwa ananinunulia. Kisa nini? Ni kujitolea. Mimi wanasema ni mtu ambaye yani najitolea kutokana tofauti na shabiki yoyote yule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ukiwa maarufu unapata masponsa kama hao wanaweza kukugharamia, iwe mechi za mkoani, za Benjamin Mkapa. Lakini mtu atafuta umaarufu aseme alipo na klabu, wasijidanganye, wasijidanganye, wasijidanganye. Na kama hata sasa hivi nimepata watu wengi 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 kupitia, unajua hivi hizi media hizi watu wanazidharau, lakini zinakwenda masafa ya mbali. Nimepata sasa hivi watu kutoka Marekani huko, na hivi ninavyoongea watu kutoka Marekani, yani ni Wakongo wanaoishi Marekani, wanasema ilipo Yanga sasa hivi na wewe upo. Nikasema kwa nini? Akwambia ni moja kati ya mtu ambaye unajitolea. Unajua kujitolea. Unajua kila mechi ya Yanga upo, haiwe ya kirafiki, iwe ya ligi, iwe ya kimataifa, humo. Kwa kweli kuanzia sasa hivi hakuna mechi. Na hii mechi ambao wamekwenda Yanga Algeria, kuna watu
Nakuja huko. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tunazungumza hapa na ndugu yetu, rafiki, jamaa yetu mzee wa Utopolo kuhusiana na maisha ya binafsi, lakini sasa tunaangazia kuhusiana na mchezo wa soka, hususan klabu yake Young Africans. Na katika hivi karibuni Young Africans inatarajia kucheza mchezo dhidi ya Algeria. Alikuwa anataka azungumze hiyo, na sasa tunaweza tukazungumza sasa. Young Africans imesafiri, ipo Algeria. Mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Unautazamaje mchezo huu, mzee wa Utopolo?
kwanza na utazama ule mchezo, tukijipanga tunaweza kushinda. Na kingine ambayo nimekiona, wale mabwana wametangia Yanga imetua, kuna sitofahamu wanatufanyia, wanasema nini, fitina.
Kwa sababu nimeangalia kuna klipu fulani imenihuzunisha. Sijaelewa sasa CAF watachukua uamuzi gani. Kwa sababu sheria za CAF zinajulikana kwamba mwenyeji ukifika kwenye nchi husika, yule mgeni aliyokuja katika nchi yako kuja kucheza mchezo wa kimataifa, inatakiwa umwandalie kila kitu, kuanzia uwanja wa ndege, umwandalie usafiri, hoteli, kila kitu. Alafu mechi kwa mfano kesho, inatakiwa huyu aliyokuja mgeni itakuwa umuonyeshe sehemu ya kwenda tuseme kukagua uwanja, si ndio hivyo, kufanya warm up. Lakini Yanga kwa taarifa nilizozipata, yani wameonyesha uwanja wa kwenda kufanyia mazoezi, lakini wamewapa pia masharti kwamba wafanye dakika 5 tu, na kama kuna nyongeza labda dakika 10, kwamba yani ni mtu kama ameingia uwanjani, yani anachungulia vup, alafu mwisho wa siku sasa atolewe, yani fast fast. Yani sidhani kama hata hapo kuna ukaguzi tena wa uwanja. Yani wanafanyia ile wanaita ukiritimba. Hakuna kukagua uwanja, yani wanafanyia ukiritimba mkubwa sana. Lakini naweza nikasema kama klabu, kama shabiki, wanasema ukiritimba, unajua wanasema ukiritimba upo ndani ya uwanja, ila ukiritimba unakujaga pale unapokuja kwenye mechi husika. Kwa mfano umenifanyia mimi ukiritimba, lakini nikiwa kikosi bora, nikiwa na kikosi bora, msitoangalia ule ukiritimba ulionifanya. Mwenye ukiritimba naweza nikasema ana mpira mbovu, na ndio maana naanza kujihami mapema. Naweza nikasema wale wanasema wanakutoa nje ya mchezo kwa sababu watu wakawa wanafikiria yale waliokufanyia. Ila sisi kama Yanga tumejipanga, tunajua fitina za vilabu vyetu hivi, hasa hasa ukanda huu wa Afrika huu. Waarabu wasiomjua nani anavyojua ukiritimba. Sasa kutokana na zile fitina ambao wanazifanya wale wenzetu, sisi tumeyapokea, lakini najua mimi na imani kabisa viongozi wameshaliona lile na wachezaji wanaliona lile. Sisi show yetu tunakwenda kufanya ukiritimba huo uwanjani. Wao wanafanya ukiritimba nje ya uwanja, ila sisi tunakwenda kufanya ndani ya uwanja. Na hisi kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho, Waarabu hawa walitufanyia ukiritimba mkubwa sana. Walitupiga pamoja kule kwao kule, na wao tulivyokwenda kule na wao hapa walitufunga hapa 2-1. Tulivyokwenda kule kwao walitufanyia ukiritimba mkubwa sana, lakini Yanga kama Yanga tulijipanga, mwisho wa siku tukampiga pale. Akakabidhiwa lile kombe kwa majonzi makubwa. Hata furaha ikawa ndogo, kwa sababu anasema unavyochukua lile kombe alafu umepigwa, kunakuwa hakuna furaha. Wahenga anakuambia shughuli imeingia mvua au pilau limeingia mchanga. Kwa ile shughuli pale ikawa sio kabisa. Kwa sisi ukitufanyia ukiritimba ndani ya nje ya uwanja, ila kwenye mechi husika na sisi tunakufanyia ukiritimba, aidha tukubomoe goli 5 5 ama 3. Ila tunachokihitaji kuelekea mchezo wa kesho ni pointi 3 muhimu. Haijalishi goli 3, 2, 1, ila kinachotakiwa ni pointi 3 muhimu. Na hapa wanaweza akasema hili jamaa rais wa Wahehe wote Tanzania aka semaji la CAF la kujitegemea, mbona lipo hapa? Mimi kuna wadau wengi kutoka Marekani huko walitaka kunitumia mzigo, wanasema Yanga ilipo na mimi nipo, lakini kutokana na hali ya shemeji yao, hali halisi, wanasema bwana, tungekutumia mzigo uifuate Yanga ilipo na wewe uwepo, lakini sasa kutokana na hali aliyokuwa nao shemeji yetu hayo hapo, usikae mbali, maana muda si mrefu unaweza akamleta Pacome. Sasa itakuwa kwa sababu mwana lala peke yake, kwa sababu ukiangalia mimi maisha yangu nikikwambia sina baba sina mama huwezi amini. Na huyu mwenzangu na yeye ana mama tu, baba naye alishafariki. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye atakayezaliwa akiwa wa kiume atakuwa amelisi pale kwa baba ambaye ameshatangulia mbele za haki, ila akizaliwa wa kike atakuwa amelisi kwa mama pale mama alipotangulia mbele za haki, na yeye mwenyewe akizaliwa wa kiume atalisi kwa baba aliyetangulia mbele za haki, ila akilisi akizaliwa wa kike atakuwa mama wa pili, ingawa mwenzangu mama yupo. Kwa hiyo sasa ningekuwa na mama mpaka sasa hivi sidhani kama angekaa hapa, angeenda kujiangalizia kule kwa wakwe kule, lakini kwa sababu sina baba sina mama, ndio maana niko naye hapa. Na ndio maana hata hii safari ya kwenda Algeria, hata ingawa jamaa walijitolea sana Marekani huko, nimepata masponsa wengi sana kutoka Marekani, hata nchi ya Tanzania, wakasema ila kutokana na hali aliyokuwa nao shemeji nitakuwa usikae naye mbali. Ila wanasema kwamba dua ukilisoma waga linakwenda kama malaika, linapepesuka linakwenda mpaka sehemu husika. Sasa tukiwa sisi tupo Tanzania, Yanga ikiwa Algeria, kwa tukiwa kama mashabiki na wanachama wa Yanga, kuanzia leo, kuanzia tangu kwanza timu ilivyoondoka, dua zimekuwa ni nyingi, tuongeze dua. Najua dua zitaenda. Unajua zipo dua, zipo kama malaika, zitapepea.
mpaka zitafika Algeria, na kweli dua zetu zitafika kule, na nina imani kuelekea mchezo wa kesho, nina imani tunakwenda kushinda aidha kipigo cha 5 kama tulichomnyoa mtani, au 3 ama 2. Na itakaporejea, na hii convoy ya Yanga watu wanaijua, hakuna mwananchi ambaye atalala, iwe imeteremka Yanga airport, iwe saa 8, saa 9, saa 10 alfajiri, muda wowote tutakwenda kuipokea pale airport. Tutawapa hamasa tena wachezaji wetu. Na hii si baada ya siku kama 5 au 6 kuna mchezo mwingine wa klabu bingwa tena baina ya Yanga dhidi ya Al Ahly, tarehe 2 bila kukosea, tarehe 2. Kwa kuanzia watakapoteremka siku ya Jumapili au Jumamosi uwanja ndege, hamasa ile itaendelea wiki zima kuanzia Jumatatu mpaka kwenye mechi ya tarehe 2 ya Al Ahly. Nini wanasema mfupa uliomshinda mtoto wa Mudi kuutafuna. Mechi ya kwanza sare kwenye michuano ile ya F nini FL. Mechi ya kwanza sare hapa kashona kijona. Mechi ya pili walitoka 1-1.
1-1.
Walivyokwenda kule nje nako ikawa 1-1 hivyo hivyo sare. Sasa ukija kikanuni, kwa hiyo wakajikuta
Hapa walitoka 2-1.
walipigwa 2-2 2-2 wakatoka 1-1.
Walitoka 2-2. Kule wakatoka 1-1.
Sasa ukija kwenye kanuni za kafu wana goli la ugenini, hata kama hujafunga kafu wana goli la ugenini.
Wakawa wale wana goli la ugenini.
Kwa hiyo walipotoka 2-2 hapa kule 1-1, kwa hiyo yule akawa ana faida ya goli la ugenini hata kama hajafunga wana goli la ugenini. Ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa kwenye alivyoingia huyu mtoto wa Mudi hivyo hivyo. Mechi ya kwanza wametoka 2-2 na ile timu kutoka Zambia wanajiita nani wale? Wanajiitaje ile timu ya Zambia ile? Ikawa 2-2 kule, walivyokuja hapa ikawa 1-1, akajikuta wale Mzambia
Power Dynamo.
Power Dynamo. Wakajikuta wanatupilia mbali Power Dynamo. Huyu mtoto wa Mudi huyu ilivyokuwa 1-1 hapa, wakajikuta wale waliruhusu goli nyingi, wakajikuta wanatupilia mbali katika michuano ile, mtoto wa Mudi akawa ameingia kikanuni. Lakini sasa kuelekea mechi ya tarehe 2 tunataka tukaonyeshe kabisa ukubwa wetu wa klabu bora barani Afrika. Na hisi kwenye tuzo ile ya vilabu bora barani Afrika zilikuwa 10, mpaka majuzi nimeona tupo kwenye top 5. Sio hivyo au mimi nakosea?
Ndio.
Tupo kwenye top 5. Nilivyojaribu kwa dodosa kafu, wanasema wamefuata ile ya tarehe 5. Wanasema tarehe 5 mlimdunda mtu 5. Kwa hiyo sasa tunawapeleka kwenye top 5. Yaani sasa hivi sisi wazee wa 5. Yaani kwamba tumeingia kwenye top 5, tarehe 5 tulimnyoa mtu, ilikuwa tarehe 5 tukamnyoa mtu tarehe 5. Ukaja hata kwenye ukija kwenye fine ambao ametozwa Afsa Khalid Aucho. Na Isa ametozwa 500,000. Kwa hiyo nikiwauliza wale waliomtoza faini ya Khalid Aucho wanasema amezingatia mechi ya tarehe 5. Yaani kila kitu sisi ni tarehe 5. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunabandika yale mabango yale. Unaona yeye anasoma 5 pale. Na leo hii nimepita uwanja ndege nimeona kuna bango limewekwa pale, bango la 5. Kwa hiyo sasa watu wakiniuliza kwa nini limewekwa pale, tulitaka Mimosa anavyokuja wa ASEC Mimosa, si ndio hivyo? Aone lile bango kwamba watu wanaokuja kucheza nao siku ya Jumamosi ni vibonde, tumewagonga kitu cha 5. Hata kuelekea mechi ya tarehe 2 na yenyewe kuna bango pale Mwarabu akija kwamba hao mliotoka nao sare kwenye michuano ya F nini FL, kwamba mmetoka nao sare, kwetu sisi hawa ni vibonde, nimemlamba 5.
AFL.
Kwa hiyo mnapokuja mje na adabu kwamba mnakuja kubeba na bingwa wa mabingwa.
Lakini Kafu wametangaza kwamba Simba ndio mashabiki bora, mashabiki wa Simba ndio mashabiki bora wa michuano iliyomalizika, wakiwashinda Al Ahly, Wydad, timu ambazo zilikuwepo katika michuano hiyo.
Unajua ndugu yangu,
Ni kweli unakubaliana, una mtazamo wowote kwamba Simba Sports Club ndio timu yenye mashabiki bora barani Afrika?
ya kupitia Bongo TV, Bongo 5 naweza nikawauliza Kafu, maana Kafu amesema watoto wa Mudi wale wanajiita mnawaita mimi simbilisi wale. Sijaelewa wametumia kigezo gani mpaka wakawaita wale mashabiki bora, kwa sababu mashabiki bora siangalii, sionagi kujaza uwanja. Mimi naonaga hata kwenye mechi ambao wamecheza kwenye michuano ile uwanja ulikuwa mweupe. Sasa sijaelewa wametumia vigezo gani, kwa sababu timu ambayo inaongoza kuwadunda mashabiki wenzao uwanjani watoto wa Mudi. Angalia kwenye mechi kadhaa hivi za kwao wakienda mashabiki wa Yanga, watoto wa Mudi wana mchezo wa kuwapiga mashabiki wa Yanga. Sasa sijaelewa wametumia kigezo gani, lakini sisi tunajivunia kwamba kafu mpaka FIFA wenyewe wanajua kabisa klabu bora ambayo imeingia top 5 ni Dar es Salaam Yanga Africa. Hapo tunazungumzia klabu ujue. Sasa ukija kwa upande wa mashabiki, sasa hapa naweza nikapata ukakasi. Wamewapa kwa kigezo gani? Sasa mimi narudi darasani. Unajua una watoto wawili kwa mfano darasani wanasoma, si ndio hivyo bwana?
Mtoto wa kwanza anapewa shahada ya mwanafunzi bora darasani. Mwanafunzi wa kwanza huyo anapewa kuwa mwanafunzi bora darasani, yani kwenye kuandika kwamba ameperform vizuri darasani, amepewa tuzo hiyo. Alafu kuna mwanafunzi wa pili anapewa tuzo ya mwanasarakasi bora shuleni. Sasa ukija mwanafunzi bora darasani ni Yanga, mwanasarakasi bora viwanjani, yani kuruka sarakasi ni watoto wa Mudi ambao ni upande wa nini, wa mashabiki. Kwa hiyo ile klabu ile wameiona mbovu, ndio maana hawajaipa nini tuzo ya klabu bora barani Afrika, bali wamewapa mashabiki. Hawa mashabiki nafananisha na waruka sarakasi bora viwanjani. Unaona sasa ni vitu vili tofauti hapo. Kwa hiyo kafu wamewapa tuzo kama wanasarakasi bora, sio mashabiki bora. Kwanza kafu mpaka wanaichagua klabu kwenda kugombea zile tuzo, hawajalii, hawaangalii kwamba kwenye michuano ya kimataifa ulicheza michuano mingapi na ulifika wapi. Wanaangalia kwanza kwenye michuano ya kimataifa ulifika level gani na umevuna nini. Sisi Yanga ametuchagua mpaka tumefika top 5 kwamba wanaangalia kwenye michuano ya kimataifa tumefikia wapi. Ukiachana kwenye ngazi ya vilabu, klabu bingwa hiyo, ukija kwenye ngazi ya kombe la shirikisho, Yanga imeingia fainali. Unaona, imetolewa kwa kanuni ikarudi na nani medali. Wameangalia sasa Tanzania tangia ianze kushiriki kwenye mechi za kimataifa, hakuna klabu ambayo ishawahi kurudi na medali za CAF. Hakuna klabu ambayo ishawahi kupeleka mchezaji na mchezaji yule akarudi na kiatu cha golden denifu, yani cha dhahabu kama Fiston Kalala Mayele. Alafu kiangalia Yanga imevuka robo finali, ikavuka finali, nusu finali, ikaingia finali. Hakuna klabu ambayo ishawahi kufika huko.
Umesikia Simba wanamleta Mtunisia, kocha Mtunisia. Hizi wewe umezipokeaje hizi tetesi?
Watoto wa Mudi naweza nikasema mpaka sasa hivi ni wana wakiwa. Huyo Mtunisia, unajua watoto wa Mudi ni waongo sana. Same time wanatuleteaga makocha anasema ni wa Brazili, kumbe ni Wahindi. Kwa hiyo huyu kocha hana maajabu, hana chochote. Kwanza ule uongozi wenyewe kwanza mpaka sasa hivi una mashaka ndani yake. Unajua ili uwe na kocha bora au klabu bora lazima upate kutoa kwanza, unaanzia kwa viongozi. Klabu ni viongozi kwanza. Wanasema mti huu umesimama, mti huu bila mizizi huwezi kustamili ndugu yangu. Kwa hiyo mzizi naweza nikasema ni shina ile inashikiliwa na mizizi ambao ni viongozi. Unaweza ukamleta kocha sasa hivi hapa, uongozi kama ni mbovu na wachezaji wabovu na ni wazee, hiyo inaitwa kazi bure, ni kutwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo wale viongozi makocha ambao wanaokuja, nikiangalia mpaka sasa hivi kwenye ndani ya misimu saba, misimu saba wameleta huyu akitua huyu ni kocha kama wa tisa. Unaona bana? Yaani ndani ya misimu saba huyu atakaye kuja ni kocha wa tisa. Na watoto wa Mudi ubaya wao, hata akimleta kocha akafanya vizuri mechi 4 mfululizo hata 10 mfululizo, ila kija akiwambwa mmoja tu na Yanga wanamgudulia mbali. Kwani kocha huyu alioondoka Robert mwenye jina jepesi kama Mgogo, kwani si walikuwa wanamsifia watoto wa Mudi, wanasema kocha bora? Wameanza kumsifia kutoka kwenye mechi ambayo walimgeuza Kibu Dennis, alitufunga 2-0 bado. Unahisi mna kumbukumbu kwenye ligi kuu hiyo. Tunatangaza ubingwa tena, mechi hiyo itakuwa sisi tungemgonga, tungemdufua siku ile kwenye mechi ile, Yanga alikuwa anatangaza ubingwa. Lakini sasa wakajikakamua, wakaondoka na pointi 3, mpaka wenyewe akatamka kauli kwamba huo ubingwa wenu nende mkatangazie mbele ya safari. Na kwa hiyo tukaenda tukatangazia ubingwa mbele ya safari. Wakamsifia Robert, wakamsifia na Kibu Dennis pale. Wakasema wana mchezaji alikuwa bora, mchezaji alikuwa makini na kocha bora. Tukaenda kwenye mechi ya nini? Kombe la nini? La ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Tukamwamba goli zile zikatiwa mfukoni, goli zote mbili zikatiwa mfukoni pale. Tukaenda kwenye hatua matuta, maisha ni kombolela butoa waokoe wenzio. Watoto wa Mudi wakaanza kuondoka na kombe lile, wakaanza kumpongeza yule kocha, wakasema hapa kocha tumepata. Mwisho wa siku akashinda shinda vimechi kadhaa. Ala, sisi kaja kwenye ligi. Mimi nikaweza kushinda mechi zangu kama kadhaa, nikaondoka na mwendo. Na hizo ni mashahidi. Tulianza na Hamsa KMC, tukamlamba Hamsa Chamanzi. Watoto wa Mudi wakachomoka, wakasema KMC vibonde. Akaja Jibuti kwenye meza ya kimataifa, tukamlamba Hamsa, wakasema Jibuti mbovu. Nani alikuwa nani? Jibuti huyo huyo. Akaja JKT, tukamlamba Hamsa. Watoto wa Mudi wakasema nani JKT kibonde. Sakaja yeye kaingia kwenye mfumo kwenye 18 za Pila Gamondi Pila Argentina, naye tukamlamba Hamsa, tukamchukua tukamweka kwenye kundi lile la timu mbovu. Baba yule kocha tunakwenda kucheza ule mchezo.
Lakini pamoja na yote hayo, Kibu D amekuwa sio mchezaji mbaya sana, sio mchezaji mzuri katika lango la Young Africans. Amekuwa akiwaadhibu mara kadhaa. Hivi unadhani Mnamtafutia dawa yake huyu pengine, kwa sababu inaonekana kawashinda mabeki wa Young Africans siku zote, amekuwa akichechafya Yanga.
Kwanza Kibu Denis aka Kibu mwenye jina jepesi kama Mgogo, mimi nilikuwa naamini siku ile baada ya kutufunga zile mbili zile, nikasema haya magoli haya sio bule bule. Mimi niliondoka mpaka Iringa kwenda kuichungulia hivi, nikakuja kugundua Kibu Denis si mtu wa kawaida kawaida, ni mambo ana mpira.
Ni mzito, ni mchezaji fulani mzito.
Nimesema yule ni nimesema ana magoli ya ukinyemba. Nikasema huyu dawa yake inachemka. Unaona bana? Mpaka wakawa wanasema, wakampa jina anasema mkandaji. Sisi tukakubaliana kusema mkandaji, lakini tukasema mkandaji huyu atakuja kukutana na mkandaji mwenzie. Na hisi sasa kwenye mechi ya tarehe 5 kati ya Kibu Denis mwenye jina jepesi kama Mgogo na Djigui Diarra.
Alifanya vile ambavyo kama watu walivyotarajia, au umesahau?
Sasa ndo tunakwenda hiyo. Wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mtoto wa Mudi wakachukua kitu cha msonda. Unaona dakika za mapema, dakika ya 3 pale. Wakala kitu cha msonda pale. Kibu Denis huyu huyu ikatokea faulo, faulo ile wakaikosa, ikapatikana kona, kona ndo inamkuta Kibu Denis huyo, akaweza kufunga, wazungu wanaita head, the head. Unaona bana, akatufanyia hivyo. Akaja mpaka kwenye benchi la ufundi la Yanga anatufanyia tufunge midomo, mpaka kwa mashabiki akaja anasema kwamba habari yetu imeisha, tufunge midomo. Tukaenda mzunguko dakika 45 za kwanza zikaisha, tukaingia 45 kipindi cha pili. Ala, sikajichanganya. Kaenda mpaka kwa golikipa kule. Unaambiwa kipa aliweza kumpa ngwala mmoja tu, na kwambia Kibu Denis unaambia alilala chini kama fungo. Alafu anampa onyo pale pale chini yule Djigui Diarra, akaambia sasa wewe unajifanya rasta mani, nyanyuka tena nikuonyeshe kazi. Rasta gani wewe unakula nyama mtaani? Nyanyuka nikuonyeshe. Akaona huyu atakuja kuniua, ndo anaomba ile sabu sasa. Anatolewa nje kurudi tena. Kwa pale mkandaji kakutana na mkandaji. Kwa mkandaji akandwa. Kwa mkandaji anakuambia kakandwa. Kwa hiyo siku hiyo ya mechi ya tarehe 5 Kibu alikipata cha moto. Nakwambia amekaa wiki 3 kitandani anaugulia maumivu. Huyo Djigui Diarra. Na mpaka ikaja
Wanasema asingetoka pengine siku ile magoli yasingefika idadi hiyo magoli 5.
nasema ndugu yangu, mechi ile hata kama amengecheza mwanzo mwisho, na yule alikimbia kabisa kwamba kifurufumbi tulichomdondoshea mtoto wa Mudi, kama naye mwenyewe angekuwepo angetoka na aibu kwamba mkandaji akandwa kwa goli 5. Sasa mkandaji yule wakasema mgeni mwalikwa. Sasa mgeni mwalikwa alafu ukandwe ndani ya uwanja chuma 5 kweli? Na ndio maana yule akaona aibu, kuepusha ile aibu sasa akaamua kutoka moja kwa moja, na ile sabu aliikimbia ile kwa pila lile, pila Winome, pila Argentina, pila baba mkanye mwanao, pila nenda kafie mbele. Angetokaje mtoto wa Mudi? Na kilichokuwa kinampa jeuri mtoto wa Mudi alivyoona mvua. Sasa hakujua mvua ile imekuja muda mwafaka kipindi cha masika hiki. Sasa yale yaliokuwa na yaloga yale yakawa naenda na nini na mvua. Sasa mwisho wa siku tunaingia Benjamin Mkapa, tumeagiza viatu kutoka Italia. Hakika mkandaji hivi tangia lini hata nyinyi wenyewe ndugu zangu waandishi wa habari, hivi toka lini mchezaji awe huyo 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 awe mgeni mwalikwa? Ushawahi kuona wapi? Na ndio maana yule tukasema huyu mgeni mwalikwa huyu lazima tumuonyeshe kazi, na akakandwa. Na mpaka watoto wa Mudi wamekwenda kushtaki, wanasema Djigui Diarra afungiwe kwa kitendo alichokifanya. Sasa wameshasahau kwenye sheria hiyo ya kuwa golikipa golini, kuna sheria zake za golikipa. Kwenye sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu nyui inasema eneo lile la wanasema eneo lile la golikipa ni sehemu la kujidai. Sasa mchezaji ukiingia kwenye 18, ukiingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, utakachoshughulikiwa pale wale waamuzi wao wahusiki. Na ndio maana alivyoshughulikiwa na Djigui Diarra, waliona hata kadi ya njano inatoka pale kwamba Djigui Diarra amefanya kazi yake kwenye eneo lake la kujidai, na mpaka mpira unakwenda kuisha, unaona mtoto wa Mudi, tumeona TAKUKURU kule wanakwenda kutushtaki. Sasa TAKUKURU wenyewe wakasema okay, tumechukua rufaa yenu, mmesema Yanga ametumia pesa kwenye Mpesa na ndio maana umegongwa chuma 5, njooni baada ya siku 4. Kumbe wale TAKUKURU alichotaka kwenda kukiangalia baada ya siku 4 kuna mechi ya ilikuwa Coast dhidi ya Yanga, tulikuwa tunaenda kucheza Mkwakwani Tanga. Yeye alikuwa anakwenda kukutana na mdogo wake Namungo. Mwisho wa siku sasa mimi nimeshinda moja kule, watoto wa Mudi wakachomoka kule. Wakasema angalieni waliotufunga goli 5 leo wamenasa kigoli kimoja, hao waliwanunua wachezaji. Wakaangalia siku ya pili walivyokuta mtu na dadake na Namungo, mpaka dakika 90 kwenda kutamanika, kapelekewa moto mtoto wa Mudi pale shamba la bibi, ulimi umemtoka, ulimi ndala ambako unaburuta chini, pipi pipi sare. Watu wanaandamana pale, anasema tumtaki Mangungu au mtaki sijui nani au mtaka again. Kwa pale pale ndio ikaja kugundulika kwamba ana timu mbovu, aligongwa kihalali kabisa chuma 5. Mtoto wa Mudi nimesema magoli yake ya ukinyemba.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, na Then tumeongea kwa muda mrefu sana na mzee wa Utopolo, takriban saa na hivi, na nadhani ni wakati sasa wa kumwacha apumzike, na kama utakuwa na lolote mzee wa Utopolo la kumalizia.
La kumalizia lipo, sisi wananchi bwana bado tuna shughuli ndefu, bado tuna shughuli ndefu. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania, semaji la CAF la kujitegemea. Yanga akicheza Ijumaa, Jumamosi Yanga tarejea Dar es Salaam. Niwaombe mashabiki na wa Yanga tuboya tupoi, twende tukaipokee Yanga hapo International Mwalimu Nyerere. Baada ya hapo tunafanya door to door wiki zima kuelekea mechi ya tarehe 2, yani mkamateni mkamateni huku mtaani tunahamasishana kuelekea mechi ya tarehe 2. Tunataka tujitofautisha. Wenzetu sasa hivi wamekata tamaa, wamekata tamaa kabisa kabisa. Ukiangalia hata hamasa yao sasa hivi unaona mashabiki yani akizidi 20, niite wow, wow, nimekaa pale niitwe jibwa. Sasa hivi wamekata tamaa kabisa, ile timu amekatia tamaa. Kwa hiyo tunataka kuelekea mechi ya tarehe 2, tunataka tupite door to door. Na hisi nyanya mmeona Ahmed Ally sasa hivi anatembea na mashabiki wale wasiopungua wasiozidi 10. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ile timu watu wameikatia tamaa. Na ukiangalia tulivyofanya ile Super Day, tumeona wenzetu na wao wametuiga, lakini wao wamefanya tofauti. Tumeona jana walikuwa Kiembe Mbuzi kule, wameenda kula utumbo na mapupu na bandama. Walikuwa Kiembe Mbuzi na Ahmed Ally kule. Ana mashabiki wake 10 ameenda kula utumbo kule na mapupu na bandama, walikuwa Vingunguti kule. Sasa ukitaka kujua wale mashabiki wamekata tamaa na ile timu. Ahmed Ally mna kumbukumbu, mlikuwa mnamuita mzee kispika. Tumeona katika hamasa kadhaa hivi, tunaona kispika kisikiki tena na kibebi kabisa, kispika kionekani, kimepotea, anakiona kizito kama tofali. Sasa mimi Ahmed Ally nilikuwa namuomba kitu kimoja. Kwanza yule sio msemaji wa CAF, yule ni msemaji wa watoto wa Mudi aka wa kina Mwakalobo. Nilikuwa nakiomba kile kispika nitangaze. Unajua kile kispika kinatumika kwa wale wauza panya, dawa za mende na kunguni. Sasa kile kispika kinigia mimi nitakuwa na promote kwamba nitakuwa natangaza nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Na hii itakuwa imeenda mjini sana hii. Naomba kile kispika. Yaani wamekata tamaa. Kile kispika kitanifaa sana kutangaza kwamba nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga twende tukawaonyesha watoto wa Mudi walipokata tamaa. Sisi twende tukaonyesha ukubwa wetu, kwamba pointi 3 zinachukuliwaje na watu wanajaaje jahaje uwanja wa Benjamin Mkapa. Haina mbambamba, tuboi hatupoi.
Naam, na huo ndio mwisho wa interview yetu ya mzee wa Utopolo kutoka hapa nyumbani kwake maeneo ya Gongo la Mboto huku wanapaita Lada Chuo. Jina langu ni Fumo, mwenzangu ni Samiri Wanaman.